Alright, hujambo na karibu kwenye VIJIMAMBO asubuhi ya leo ama wakati huu popote pale ulipo, karibu tena zaidi. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, na hii leo basi nikafika katika of course eneo fulani ambalo basi kulikuwa na kisa kimoja ambapo nataka tutoe pale tabia mojawapo chara. Kuna chwara I mean. Kuna mmoja alikuwa hapa na tabia moja ya kustajabisha. Karibu tuenende kwa pamoja na hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share. Kama ni mara yako ya kwanza, make sure umesubscribe. Kama si mara yako ya kwanza, chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share hapa juu and weka comment yako hapa, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo God bless you. Nitakujuza mengi zaidi tukimalizia, lakini kuna kisa kimoja kilitokea eneo lipi? Kilitokea eneo la Likoni, Mombasa, ambapo kuna mama mmoja amebaki na majuto ya kumfunga mumewe kwa hirizi ili akomeshe michepuko yake. Inawezekana kwa jamaa huyo alifika mahali, unajua ile mama mwenye unafika mahali unaona uko kwenye ndoa yako vizuri, umetulia, lakini akafika mahali mama haridhiki, hatosheki. Sasa akafika mahali akasema hapana. Of course alipata habari kwamba mume wake si mwaminifu na kadhalika, akapata maybe alikuwa na evidence na kadhalika, ana michepuko sana. So mama akafikiria, akauliza rafiki, huyu ni mama ambaye alikuwa akienda kanisani, alikuwa anaenda church na kadhalika, lakini akafika mahali akaanza kuchanganya changanya miguu. Katika kule kuchanganya miguu, ikawa anafika wakati ambapo anaamua anaenda kwa mganga. Kwa hivyo akawa anachanganya na watu hawajui. So wakati mmoja akafika mahali akasema hapana, nataka mtu akamdanganya ama akamhadama akamadvise kwamba kuna dawa ukipatia mume wako hatawahi changanya miguu tena. Akaenda kwa mganga, akamwambia mganga, hii iko hivi, nataka unipe dawa ili mume wangu asiwe na michepuko tena, atulie nyumbani. Mganga akampatia dawa. Unajua la ajabu ni watu wanakuanga so faithful kwa waganga sana, so faithful. Kwa hivyo akapewa dawa na akaamini mganga na akatoka, akaenda akapatia mume wake. Baada ya kupatia mume wake akingoja matokeo, aliambiwa kwa siku mbili atakuwa amechange. Mama akakuja siku ya kwanza, ya pili ikiisha hivi, badala ya kuchange for good, mzee akakuwa kichwa mbaya. Akakuwa amegoruka kabisa. Akakuwa mwenda wazimu. Yaani si mtu mnalizwa na yeye, ni mwenda, ni mtu ako na akili mbaya. So mama akaangalia akasema, hii si ndio nilitisha mganga. Akarudi akatoka kiguna njia, akarudi kwa mganga. Ili amwambie hapana, nipatie dawa hii ilionipatia ni mbaya. Akifika kwa mganga anapata watu wamejaa. Akasema leo kuna wateja wengi aje. Kidogo kidogo akapata, kumbe wako kwa mazishi. Wanaandaa mazishi. Kuchungulia akagundua, yule mganga wake alikuwa amekufa. Sasa mganga amekufa na mume wake ni mwenda wazimu. Sasa nani atarudi kumtengeneza? Ama kweli, please, nakusihi hivi. Ni tabia chwara kufika mahali kwanza kuchanganya changanya miguu. Unachanganya miguu, unajifanya uko kanisani, mara uko kwa waganga, mara uko unachanganya. Na ndiposa wanasema Waswahili, siku ya nyani kushikwa miti yote huteleza. Kwa hivyo ulikuwa ukijificha ficha, ukijifanya wewe ni mwokovu, mlokole, kumbe wewe si mlokole, yaani wewe ni mtu ambaye umechanganya miguu tayari. So siku yako ilifika, siku yake mama ilifika. Nawe pia endelea kuchanganya tu miguu, siku yako yaja, utapatikana, utajua hujui. Kwa hivyo heri ubadilishe saa hii. Ukingoja siku hiyo ifike, usilaumu mtu. Anyway, mi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Yalimpata huyu mama, akabaki na mzee mwenye kichaa. Ataambia watu nini ilifanyika ni mzee akakuwa mwenda wazimu. Atawaambia mganga ashaenda. Atawaambia nini? What happened? Ndio mzee ni mwenda wazimu. Nimeachia hapo. Tabia chwara kuchanganya changanya. Ukiwa kwa Mungu baki kwa Mungu, kaa kwa shetani kaa kwa shetani. Wacha kuchanganya. Hizo mbili haziendi njia moja. Mi hapa ni VMM, nikumbushe kwamba make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale, itakuwa vema. Ni in case uambiwe sign in na Gmail account yako. Narudia tena. Hapa chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, Copy the link and share, weka comment yako hapa chini, alafu click thumbs up inamaanisha like, click kengele hivi inamaanisha notification bell, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Viji Mambo, nasema tabia chwara, achana nayo, changanya changanya nini? Itakuwahi siku moja. Haya, siku ya nyani kushikwa, miti yote huteleza. Bye bye, I love you. Subscribe.